Jarida maarufu duniani la Forbes lilikutangaza wewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya tatu mfululizo kuwa ni mwanamke wa pili shupavu. CCM oye! Likutangaza wewe kwa mara tatu mfululizo kwa mwanamke wa pili shupavu barani Afrika mwenye ushawishi mkubwa. Waheshimiwa wajumbe, leo hii taifa letu la Tanzania linaendelea kupata heshima kwa kazi mzuri anayoifanya rais wetu, kwa kazi mzuri anayoifanya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuimarisha mahusiano ya kikanda na kimataifa, lakini kuimarisha amani, mshikamano na umoja wa kitaifa chini ya falsafa yake ya maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na ujenzi wa taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pamoja na mawaziri wenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tumefanya ziara kote nchini, kupita kutembelea miradi, kukutana na wananchi. Tumeshuhudia faraja na shukurani na pongezi kwako kutoka kwa Tanzania. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Waheshimiwa wajumbe, ninaomba niungane nanyi kwa kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti Zanzibar na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kupeperusha vizuri bendera ya chama chetu cha Mapinduzi na kuliongoza taifa letu kwa mafanikio makubwa sana. Waheshimiwa wajumbe, nimewashuhudia kutoka jana mpaka leo. Tumezungumza na watu wengi. Viongozi hawa wana uongozi uliotukuka, busara, uvumilivu, haki, weledi na ukomavu ambao wamekuwa nao viongozi wetu. Na uongozi huu umetoa mchango mkubwa katika kujenga matumaini mapya kwa Watanzania na chachu ya kuleta mafanikio ya haraka kwenye taifa letu. Waheshimiwa wajumbe, haya yamethibitika si tu ndani ya Watanzania, lakini pia taasisi za kitaaluma na majopo mbalimbali yaliyokutambua wewe Mheshimiwa Rais na kukutunuku shahada za heshima za udaktari wa falsafa kutokana na mafanikio makubwa ya mageuzi ya kiuchumi, uimarishaji.